Na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Alhamisi Mei 27, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Neno la Mungu ndio msingi wa mafundisho haya, na hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Atukuzwe Roho wa Mungu kwa ufunuo na hekima ya neno lake. Ujumbe wetu leo unasema umehesabiwa haki na una maisha mapya. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, nalo linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila wakati ninapofikiria yote ambayo Yesu ametufanyia, mara nyingi machozi yanabubujika na shukrani za kuabudu, kukubali yote yananitiririka tu kwenye macho yangu. Ninajawa na furaha isiyo na kikomo na nisiyoweza kuidhibiti. Hebu fikiria hilo. Kwa sababu ya Yesu tumetangazwa kuwa hatuna hatia, tumehesabiwa haki, tumeondolewa mashtaka. Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 kwenda mstari wa 6 inatuambia, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Wakati Yesu alipokufa, tulikufa pamoja naye. Wakati alipozikwa, tulizikwa pamoja naye. Wakati Mungu alipomfufua kutoka kwa wafu, tulifufuka pamoja naye. Tulikuwa ndani yake katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. Warumi sura ya 4 mstari wa 24 hadi 25 inasema, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Hatukuhesabiwa haki kwa kifo chake, tulihesabiwa haki kwa kufufuka kwake. Wakati Mungu alipomfufua kutoka kwa wafu, alizaliwa mara ya pili. Angalia Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 32 hadi 33. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa walio hai au mkuu wa viumbe wapya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Rejea Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wewe si yule yule tena uliyezaliwa na wazazi wako kimwili. Huyo ni mtu wa zamani ambaye ana asili ya dhambi. Huyo mtu wa zamani alikufa katika Kristo, na wewe mpya ulizaliwa wakati ulipozaliwa mara ya pili. Ndio maana si ajabu anasema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tembea katika ufahamu na mwanga huo wa maisha mapya na asili ndani ya Kristo. Haleluya. Maungamo. Baba mwenye haki, ni sherehe kubwa kiasi gani ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umetuingiza ndani, na katika hilo Mungu alipomfufua kutoka kwa wafu, tulifufuliwa pamoja naye, na hivyo kupokea kuhesabiwa haki kwetu. Niko hai ndani ya Kristo. Kwa hiyo ninatembea katika upya huu wa maisha. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Neno linasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Na pia tunaangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, neno linasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Na pia Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 hadi 39 unasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.